Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza nashukuru sana, najua sijawahi ongea kutoka hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Niliona kivumbi na mnajua nilikuwa nalia sana hiyo pande ingine. Kila siku nilikuwa naamka naambiwa ticket nimenyang'anywa, nikirudi hii side naambiwa step down, nikienda hii pande ingine naambiwa nitapewa kazi. Sasa mnaona ile kazi nilipewa ya kuimba. Na that's why nimefurahi sana kukuja hapa UDA kwa sababu hii ni chama ambayo inaamini vijana, ni chama ambayo inajua inaheshimu usanii, inaheshimu talanta, na mimi najua Bwana SG, kwanza shukrani sana kwa kunialika na kunikaribisha. Mimi najua 2027 kwa mara ya kwanza UDA italeta mbunge kutoka Mathare. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana nisilie, ndio naona nimekuja na bibi yangu control emotions. Lakini kitu kwanza nitasema sana, shukrani sana kwa rais wetu William Ruto, aliamini mwenzetu. Unajua huyu ni mwenzetu kabisa, na ya ukweli kitu ambayo sijaisema mbele ya watu, kama kuna mtu ambaye aliniamini hata wakati nilikuwa nasema nataka kusimama kiti kwa mara ya kwanza Mathare, ilikuwa our dear president, na mimi naonanga nilimwangusha sana, unaelewa? Unajua hapo naweza sema nilikuwa kigeugeu, na pia naomba anisamee kwa hiyo, anisamee sana kwa hiyo. Na kutoka saa hii nimesoma, nimeelewa, I have learned and I'm happy to be back home as the prodigal son. So mtu asiyesema mimi nilikuwa wa kuzimia, hapana. Mimi ni mtu wa UDA damu. Asante sana.